Fedha hizo zimekuwa zikitolewa kadri ya mapato ya ndani yanavyokusanywa. Kuanzia mwaka 2015, 2016 hadi mwaka 2019 hadi 20, jumla ya vikundi vipatavyo 367 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vimenufaika kutokana na fedha hizo. Miaka mitano kuanzia mwaka 2015-16 hadi Septemba 2019-21, halmashauri imeendelea kutoa mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na jumla ya shilingi bilioni 1 652 082 772 zilitengwa kutokana na makisio ya mapato ya ndani. Katika kipindi hicho halmashauri imeweza kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 1 nukta mbili kumi na mbili mia mbili arobaini na nane mia sita hamsini sawa na asilimia 73.4. Fedha hizo zilikopeshwa kwa vikundi 367 kati ya vikundi 776 ambavyo viliweza kupata usajili. Miongoni mwa vikundi hivyo 367, vikundi vya vijana ni 130, vikundi vya wanawake ni 235 na vikundi vya watu wenye ulemavu ni vikundi viwili. Halmashauri pia imefanikiwa kutoa ajira za kujiajiri kwa wanavikundi wapatao 1845 ambapo wanawake ni 1180, vijana ni 655 na kundi la walemavu ni watu 10.
Kwa mkopo huu wanaokuwa wanapewa hauna riba yoyote ile. Kwa ni fedha ambayo wanaoichukua wanapaswa kurudisha kama walivyo. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi sana, uaminifu ni jambo muhimu sana. Ni vema tukarejesha kwa muda, ni kusudi sasa kipindi kinachokuja tupate hata zaidi ya hicho hapo, lakini ni vema tena tukaonesha mabadiliko. Huu mkopo uoneshe kweli unatunufaisha.
Ambavyo sheria uliyozungumzia kwamba ilivyotutaka sisi kupitia bunge lile kwamba ni lazima tutoe 10% kutokana na makusanyo yetu. Sisi Chunya, Mheshimiwa, hadi robo hii na mratibu wangu tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri kwa maana mapato haya ndani yako milioni 552, lakini tumeweza kutoa hizo 155. Kati ya hizo tayari tuko ndani mle milioni 50, ambayo dokezo jingine la kukamilisha kabla ya tarehe 31 linaendelea. Kwa hiyo tuko vizuri. Mheshimiwa, sheria hii inatubana wote kama mimi pamoja na wenzangu, na hata kwenye ziara zangu nilipokuwa natembea sana kuambia, kwa sababu nabanwa kweli kweli kuhakikisha kwamba natoa hizi pesa. Kwa hiyo na mimi nikaona afadhali na mimi niwabane wenzangu wahakikishe wanatoa marejesho kwa nia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha, ametoa tangu hapo mpaka sasa hivi. Nasema hivyo kwa sababu kabla yake hakuwa na sheria kama ambavyo waliposema kwamba mikopo ilikuwa inatolewa, lakini kulikuwa na kulegalega kwenye marejesho. Safari hii kuna sheria maalum ambayo ipo inatujali wote na tubana wote. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu nyie ambao mmeingia, lakini na wengine ambao mnapokea leo mikopo, tuhakikishe tunarejesha mikopo kwa wakati kulingana na mikataba yetu, tusikae nayo ili hii idadi ya wanufaika iongezeke zaidi na zaidi.
Kutekeleza tu matakwa ya kisheria ambayo kimsingi halmashauri inapaswa kutenga fedha 10% kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya hayo makundi maalum, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nimesikiliza taarifa niliyopewa. Kuna sehemu napongeza mambo sio mabaya, lakini bado urejeshwaji haujawa mzuri sana, kwa hiyo inakatisha kidogo tamaa. Mimi nilipenda nitumie nafasi hii na fursa hii ya leo kwa hili swala la urejeshaji limeendelea kuwa ni tatizo. Unajua, viongozi wetu wanakuwa na nia njema sana, na hii mikopo hata sehemu zingine, nchi zingine imekuwa ikifanyika na imebadilisha maisha ya watu na imeondoa umaskini.
Sasa kwetu sisi sasa sijui kama ni elimu ama ni nini, ili swala la kurejesha mikopo limekuwa ni shida. Kama mtakumbuka hata kipindi cha Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kutoa fedha, tena zilikuwa ni maarufu zinaitwa mabilioni ya Jakaya, mnakumbuka eh? Lakini na yenyewe yalikabiliwa na tatizo la urejeshwaji. Kuna baadhi mpaka leo hawajulikani walikimbilia wapi. Kwa hiyo kidogo hii ni kweli serikali haiwezi kukata tamaa, lakini kwa namna moja ama nyingine tunarudisha nyuma sana ile hali ya kutoa mikopo kwa kasi kwa sababu ya urejeshaji. Na mimi niseme kwa dhati kabisa nimshukuru hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hili jambo analikazia na analisisitiza kila mara, hata kwa wakurugenzi na wadau wote ambao hawalifanyi kwa ukamilifu hili, hatua zinachukuliwa. Lakini wakati mwingine sasa ukifika, ni kweli Mheshimiwa Rais ana nia njema, anahitaji kila Mtanzania aweze kutoka kwenye mazingira ambayo aliyoko aende kwenye mazingira mazuri zaidi, lakini inapokuja kwenye swala la kurejesha inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo nia hii njema ninawaomba sana tuiendeleze kwa kurejesha hii mikopo ili iweze kuzunguka zaidi kwa watu wengine na manufaa yawe ni makubwa zaidi. Lakini basi kuna wengine wanadhani wakichukua hii mikopo basi hakuna taratibu za kufanya kama hujarejesha. Ipo na sasa tutaanza kuchukua sheria, tutaanza kuwapeleka watu mahakamani, tutafika mahala tutaanza kuchukua hata vifaa na vitu ili tu angalau hii nia njema iendelee, kwa sababu kuna wengine wanafanya ni makusudi na si kwa sababu labda kwa sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo tukianza kuchukua hatua hizi, wala msijisikie vibaya, lakini kwa kweli nia ilikuwa ni njema kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana katika makundi yenu tujitahidi tuweze kurejesha. Mimi
Tunashukuru Ofisi ya Maendeleo kwa kutuwezesha kufanikisha hilo, kwani wamekuwa msaada mkubwa sana kuhakikisha tunafikia hapo. Tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana, kwanza kujiajiri sisi wenyewe, tuko vijana 10 tumejiajiri, sasa hivi tunaendelea na shughuli zetu, lakini pia tumetoa ajira kwa vijana wengine ambao sio wana kikundi. Malengo yetu ni kuhakikisha kikundi kinakuwa na kinafanya zaidi ya hapo.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.